Karibu tena wapenzi watazamaji, niwapakulie yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali zidi kupiga subscription ili angalau tutakapokuwa tunamaliza mwaka huu, mwaka 2024, upate kwamba tumefika 90,000 subscribers. Ladies and gentlemen, sote tunakumbuka kwamba katika taifa letu la Kenya, kipindi ambapo rais yeyote huwa anaapishwa kuingia mamlakani, kuchukua zana za kazi, kuchukua mikoba ya kazi kama rais wa taifa, number one, huwa ananyoosha Biblia akimuomba Mwenyezi Mungu kwamba aweze kumtangulia kipindi ambapo atakuwa analiongoza taifa. Number two, the president anakula kiapo cha pili akinyoosha katiba ya Kenya juu, akihapa kwamba katiba itamuongoza pindi tu atakapokuwa anafanya uteuzi, pindi tu atakapokuwa anafanya maamuzi yoyote ya uongozi katika taifa letu la Kenya. In short, mambo mawili: Biblia iwe pembeni mwake, katiba iwe kando yake, iwe ikimsaidia kuliongoza taifa la Kenya. Kuna vitu vingine ambavyo hautakwepa kuvifuata, aswa kama ni rais wa taifa, aswa kama ni kiongozi wa taifa. Kuna kitu ambacho hautakwepa kukifuata, na iwapo utakikwepa, iwapo utakilenga, siku moja kitakuandama, kitu ambacho kinaitwa katiba. Katiba inapaswa uweze kuifuata, na endapo hautaweza kuifuata, wacha nikuambie hivi, endapo kama ni William Ruto, endapo kama ni Uhuru Kenyatta, endapo kama ni kiongozi yeyote mwenye atakuja kuingia mamlakani, lazima katiba itamfuata. Lazima uweze kufuata katiba katika uongozi wako, hata kana kwamba upo hapa nchini ama umeweza kutembea katika rubaa za kimataifa. Sidhani kama President Ruto ameifuata katiba kweli. Ninazungumza lipi mpenzi mtazamaji? Nikiweza kuangalia President Ruto tangia alipoweza kuingia mamlakani, no single day ameweza kufuata katiba kipindi ambapo anafanya uamuzi wake. 2023 katika finance bill ambayo sasa hivi 2023-2024 ambayo imeweza kukataliwa na mahakama kwa kile ambacho mahakama iliweza kusema kwamba ile finance bill haikuweza kufuata katiba ya public participation and transparency. Okiya Omtatah, senator wa kaunti ya Busia, 2023 aliweza kumuonya William Ruto, rais wetu wa taifa la Kenya, akamwambia Mr. Ruto, don't hesitate to pass the finance bill without referencing the constitution, without referring from the constitution. President Ruto akasonga mbele, akapitisha mswada wake wa bajeti. Sasa hivi kina mramba, sasa hivi ameanguka nayo. Mbona nimeweza kuleta hii historia yote mpaka hapa, wapenzi watazamaji? As we speak, kuna ripoti ambazo nimeweza kupewa kwamba mahakama imeweza kukana na kukataa the increment of road maintenance fee from 18 bob up to 25 shillings. Date 14th of July, Ministry of Energy iliweza kutangaza kwamba wameongeza road maintenance fee kutoka shilingi 18 mpaka shilingi 25. Kumaanisha nini wapenzi watazamaji? Kumaanisha Mafuta yatapanda bei wakati wowote kuanzia sasa hivi kuelekea mbele, ili serikali iweze kupata pesa ambazo inataka shilingi 7 kutoka kwa mafuta waundie barabara. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? I think nimeweza kufafanua kwa lugha ambayo inaeleweka, and that's why katika kituo hichi tunajaribu kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili ambayo inajumulisha Wakenya wote. Mahakama imeweza kukataa ongezeko la road maintenance fee from 18 up to 25. Unanielewa? Hiyo ni serikali ya Bwana Ruto iliweza kuongeza. Ni the same as jinsi ambavyo President Ruto kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani 2022, katika finance bill yao ya kwanza ambayo iliweza kukataliwa, waliweza kuongeza tax from 8% up to 16% VAT. Waliweza kuongeza VAT from 8% up to 16, kitu ambacho kiliweza kusababisha mafuta yakaongezeka bei. Na sasa hivi serikali hii ilikuwa inapania, hata siti ilikuwa inapania, ilikuwa imepanga kuwanyoa Wakenya kupitia kwa road maintenance fee. Walikuwa wameongeza bei ya mafuta kwa sababu walikuwa wameongeza road maintenance fee. Now the court has buried it. From the papers that I've seen from court, zinasema kwamba the government did the road maintenance fee without public participation, without applying transparency. Yani ni short, serikali ilikuwa imesema eti kwamba walikuwa wamewahoji Wakenya wakawauliza, je, tuongeze road maintenance fee ama tuachie mahala ambapo ilipo 18 bob? Sasa wao wakakuja wakadanganya eti kwamba walikuwa wamefanya mahojiano na wananchi. Hiyo ndio inaitwa transparency. Kama walikuwa wamefanya mahojiano na wananchi, iko wapi evidence ambayo inaonyesha kwamba walikuwa wamefanya mahojiano? They failed transparency. Those are the principles of the Constitution, of the 2010 Constitution: transparency and public participation. So the increment of road maintenance fee from 18% to 25% failed to adhere to the principles of the Constitution. Waliweza kukosa kufuata katiba. Kufuata katiba kivipi? Kufuata the two principles of the Constitution, transparency and the public participation. Hawakuweza kufanya maoni. Wakuje waniulize Mr. Eagle, je, wewe unataka tuweze kuongeza pesa za kuunda barabara? Pesa hizi ambazo tunaongeza road maintenance fee tutakuwa tunazipata kutoka kwa mafuta. So kipindi ambapo Mkenya atakuwa anauziwa mafuta, pesa zitakuwa zimeongezwa. Ndio maana nasema hivi, kipindi ambapo president anaingia mamlakani huwa ananyoosha vitu viwili, Biblia na Constitution. Na inaonekana kwamba President Ruto hayuko tayari na hakuna siku ambayo atafuata katiba. Anafanya tu maamuzi yake kulingana na jinsi ambavyo anataka. Sijui ni kwa sababu William Ruto was against the 2010 Constitution. Do you know that President Ruto was against the 2010 Constitution? Uhuru Kenyatta, President Ruto na nani tena? Watu wengi walikuwa against the 2010 Constitution. Raila Odinga, hayati Mzee Mwai Kibaki pamoja na wengine, wao walikuwa wanaunga mkono katiba ya mwaka 2010 iweze kuundwa. So Raila understands the constitution more than William Ruto understands, because kipindi kile tulikuwa na yes and no. Yes ni wale ambao walikuwa wanaunga katiba, no ni wale ambao walikuwa wanapinga katiba, the likes of William Ruto, the likes of Uhuru Kenyatta. And that's why now I've come to my conclusion, That is the reason as to why President Ruto is not following the constitution, because he was against it. What is your take, ladies and gentlemen? Is there any day President Ruto is going to follow what the constitution says? Ama anataka kujitungia sheria yake mwenyewe? Anataka kujitungia katiba yake yeye mwenyewe? Sema nasi na rejea na mengi.